Mtazamaji, bwana Maimartha wa Jesse ameamua kumpigia simu Diva. Bwana Diva amefunguka mambo mengi sana. Diva the Boss ameamua aelezee mambo mengi na sababu ambayo imemfanya yeye aondoke pale Wasafi. So tuko hapa pamoja na details zote nitakupa mwishoni mwa video, lakini hapa nataka nikuelezee baadhi ya reaction ya watu mbalimbali walivyokuja kuzungumza baada ya Maimartha kumpigia simu Diva na Diva kuelezea kila kitu ambacho kimetokea mpaka yeye kuamua kuacha kufanya kazi pale Wasafi.
Mimi nimeacha kazi kwa nashangaa nashambuliwa, na ninavyoambia ni kikundi maalum kimekaa kinatumwa kunishambulia.
Kwa mujibu wa Diva the Boss, anadai kwamba sababu ya yeye kuacha kufanya kazi pale ni kwamba alikuwa halipwi mshahara. Hiyo ndo sababu. Sasa basi, wadau mbalimbali bwana hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizi statement. Kwa mfano, Karima Story yeye bwana amekuja hapa ameandika kwamba amekuja hapa kuweka comment. Anasema bwana huyo anahitaji msaada wa kisaikolojia, anagombana na kila mtu. Miss Reni anasema kwamba bwana, ila Diva sio si ndio alikuwa anaaminisha watu kwamba anaishi Masaki apartment ya gharama, imekuwaje tena? Gifti anasema kwamba bwana Maimartha bwana huyu hata sio wa kumpigia simu, kujiunganisha, kujiangaisha, hayuko sawa walai. Kuna mwingine hapa amekuja amesema kwamba kumbe Diva na wewe pia unaongeaga Kiswahili. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na hiyo situation, lakini comment hazijaishia hapo bwana, watu wameibuka wengi kweli kweli. Miss Renia amerudi tena, so bwana Diva, wenzio bwana hawafanyagi mambo kama haya, inakuwaje unaondoka katika kazi huku unaondoka kwenye kazi kwa shari na madrama kama haya? Kari anakuja anasema tena kwamba bwana huyu hata kama afanye kazi wapi lazima aondoke vibaya, hata biashara anazofungua hazitoboi. Ameandika hivyo Karima Story kutokana na kwamba Diva mwenyewe amedai kwamba anaacha kufanya kazi pale Wasafi, anaenda kufungua kazi zake yeye mwenyewe, yani anafungua media yake Diva, ana media yake anaifungua, lakini pia vile vile kutakuwa na mapodcast, ana duka lake la urembo na vitu vingine tofauti tofauti. Haya, mwingine huyu hapa amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana mtuwekee sehemu ya kucomment kwa voice note. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema bwana achaneni na wehu basi. Hii mechi ndiyo kwanza dakika ya 10, internet inaanza kusumbua. Kuna mwingine amesema kwamba bwana huyu dada mbona anasemaga bilionea, inakuwaje anakuwa na maneno mengi huyu? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Yo, so kwa kifupi ni kwamba baada ya Maimartha kumpigia simu Diva, Diva ameeleza mambo mengi sana, lakini chanzo cha haya yote ni kwamba naam bwana, mambo ambayo yametokea ni mengi kweli kweli huko mitandaoni, lakini kubwa zaidi ni kwamba Diva the Boss bwana ameamua kuacha kazi pale Wasafi, na sababu ya yeye kuacha kazi ni kwamba ameelezea kwa kinaga ubaga, yani kiundani zaidi, baada ya kupigiwa simu na Maimartha wa Jesse kuulizwa kwamba nini ambacho kimetokea mpaka yeye akaamua kuacha kazi pale Wasafi, wakati tumekuwa tukimuona kwa muda mrefu sana akiwa ana enjoy, akiwa anamsifia Diamond na anaelezea situation ambayo alikuwa anapitia kipindi yuko pale Wasafi, kwamba alikuwa anafanya kila kitu kwa upendo, lakini pia vile vile alikuwa anapata support kubwa, na pia alikuwa anasapotiwa na Diamond kwa karibu mno, na kila anachotaka alikuwa anapewa. Sasa baada ya Diva kutangaza kwamba anaamua kuacha kazi Wasafi, watu walikuwa wanataka wajue kwamba exactly sababu ambayo imefanya Diva kuacha kazi pale ni nini, na ndio hapo alipopigiwa simu na Maimartha na Diva akaamua kufunguka yote kwamba sababu ni kwamba hajalipwa mshahara tokea Disemba mpaka mwezi wa 6. Yani ni takriban miezi 7 Diva anadai kwamba hajapokea mshahara wake, jambo ambalo limemfanya aishi kwa shida kupitiliza, jambo ambalo limekuwa likimkera kwa muda mrefu, na ndio maana akaamua aache kazi pale Wasafi kutokana na kwamba kuna mambo mengi sana ambayo amepitia, changamoto ni nyingi. Apartment yake iliungua, lakini alikuwa hapati support yeyote kutoka kwa Diamond au kutoka kwenye media ambao anafanya nayo kazi. Watu ambao walikuwa wanamsupport ni watu wengine binafsi kabisa kama vile wakina Saidi Lugumi ambaye ni mtu wake wa karibu, amekuwa akimsupport vikubwa mno. Umeona bwana, kila anapopitia changamoto na at the same time alikuwa anafanya kazi hapo Wasafi na pesa alikuwa alipwi ya mshahara. Diva akaendelea kuelezea kwamba bwana sasa hivi amekuwa akisemwa, yani kuna magrupu ya WhatsApp watu wanaingia huko kwa ajili tu ya kujipanga jinsi ya kumsema vibaya katika comment section huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviexpose, kama vile hivi karibuni alivyoacha Wasafi pale kazi, akaelezea kwamba hata mmoja kati ya wafanyakazi maarufu kabisa wa Wasafi, alikuwaga mfanyakazi maarufu pale Wasafi, namzungumzia Dida, anadai kwamba alikuwa ni nyoka kumbe kwake, na amegundua baada ya Dida kufariki. Kwa hiyo amekuwa Diva akipokea maneno mengi ya comment kwenye comment section, matusi, watu wakiwa wanamwandama, na kwa mujibu wake yeye anasema kwamba hayo yote yanatokea ni kutokana tu na kwamba ameamua kuacha kazi Wasafi. Sasa kwa mujibu wa Diva, baada ya kuona kwamba watu wanamsema, maana kuna kipindi kimoja pale cha Mashamshamu ambacho Juma Lokole anafanya ana present katika media ya Wasafi pale, kipindi hicho cha Mashamshamu bwana, ni kwamba kwa mujibu wa Diva mwenyewe anadai kwamba bwana, kipindi kizima kilikuwa tu ni kwa ajili ya kumsema yeye. Sasa bwana, hicho kitu yeye kimemkera, na akaelezea kwamba cha kushangaza aliona mpaka wakina Alia nao pia walikuwa wanachangia mada kumkandamiza yeye Diva baada ya kusema kwamba anatoka Wasafi. Sasa hapo ndipo ikafikia hatua kwamba Diva akaamua kuexpose baadhi ya siri ambazo watu wengi sana walikuwa hawazijui kuhusiana na hawa wafanyakazi wa Wasafi wakina Alia hao, ambapo kwa mujibu wa Diva bwana anasema kwamba wao wote walikuwa wanataka kuacha kazi pale Wasafi kwani hawalipwi, pia vile vile wanataka waende wakafanye kazi Crown. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diva bwana ameexpose mambo mengi sana kwamba wafanyakazi wengi tu pale Wasafi hawalipwi, wanataka waache kazi Wasafi waende za wakafanye kazi Crown FM, ambapo huko bwana inasemekana kwamba kidogo wako vizuri katika swala zima la kuwalipa wafanyakazi wao. Kwa hiyo Diva bwana ameelezea bayana kabisa kwamba wakina Alia bwana wanataka waache kazi pale waende kwa Kiba Crown FM. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba mambo yanakuwa ni mazito kweli kweli, mambo yanakuwa ni mengi bwana, tumefuatilia hili sakata kwa ukaribu, lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu, kwani tutakuwa tunakupa updates zote ambazo zitakuwa zina make headline kuhusiana na hii issue ya Diva tokea alivyoamua kuacha kufanya kazi pale Wasafi bwana. Tunaona kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, maneno yamekuwa ni mengi, amemtibua Juma Lokole kuhusiana na Maimartha. Kipindi cha Mashamsham chote kimekuwa ni kwa ajili ya kumchamba Diva the Boss, lakini pia vile vile wadau mbalimbali mitandaoni nao pia bwana wame kuna wadau pia huko mitandaoni na wenyewe pia wamekuja juu kweli kweli kumsema Diva kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza, lakini pia vile vile kutokana na mambo ambayo ameyasema kuhusiana na marehemu Dida. So endelea stay tuned hapa Trend TV, tutakuletea habari zaidi.